Nikitisha kila kienendacho, nikitisha kila kitu chenye uhai chini ya mamlaka na uweza wa jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Baba, anga ya mahali hapa ninaikamata na kuitisha chini ya mamlaka na uweza wa Roho wa Mungu.
Yes. Kamata katika jina la Yesu.
Baba yetu na Mungu wetu, tuko mahali hapa kwa ajili yako.
Yes. Yes.
Tunakemea kila roho pinzani, tunaharibu kila mamlaka za giza, kila falme za utawala wa uovu.
Katika jina la Yesu. Tunaharibu. Yes.
Baba, tunapingana nazo tukipaa kwenye anga ambapo maroho huweka utandawazi ili kuzuia maombi yetu kukufikia, ili kuzuia majibu ya maombi yetu kutufikia.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Baba, tunapingana na kila falme, tunapingana na kila falme, tukiangusha chini, tukiangusha chini mamlaka zote za giza, mamlaka za uovu, mamlaka za uovu tunaziangusha
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Yes.
Oh, kwa jina la Yesu.
zikashindwe katika jina la
Yes.
Kwa jina
Yesu.
Kwa jina la Yesu.
la Yesu Kristo.
Baba, maeneo haya
Oh Yesu.
Yes.
ninayachukua mateka, maeneo haya
Oh Bwana.
Yes.
ninayachukua mateka, maeneo haya.
Kwa jina la Yesu.
Kila palipo mtu ambaye anasikiliza sauti yako Bwana,
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Oh.
ninamchukua mateka na kumfunga nira ya Kristo,
Kwa jina la Yesu. Funga.
Yes.
na kumfunga na nira ya Kristo
Oh, funga kwa jina la Yesu.
Yes.
katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Maroho ya wachawi
Haina uwezo,
Yes.
ya kuzunguka usiku
haina uwezo.
Yes.
Tunakamata, tunakamata.
na kuzuia makanisa kuitenda kazi
Kamata, kamata, kamata,
Yes.
yako Baba, tunayaangusha chini
kamata. Tunakamata hiyo roho.
Yes.
katika jina la Yesu.
Tunavunja hiyo roho.
Kwa jina la Yesu.
Tunaangamiza.
Tunafinyilia
Oh,
Yes.
maroho ya utawala wa giza,
oh Yesu.
Yes.
falme zinazotawala maeneo
Kwa jina la
Yes.
haya, tunazitangazia anguko lake.
Yesu. Asante Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Oh, na uweza Bwana.
Baba, neno lako linasema popote ambapo miguu yetu itakanyaga,
Natosha Yesu.
Yes.
Yesu.
mahali hapo utapafanya kuwa milki yetu.
Takasa Yesu.
Yes.
Leo nimekanyagisha miguu yangu katika eneo hili.
Oh Yesu.
Yes.
Baba, kila falme ambazo zinatawala maeneo haya
Kwa jina la Yesu.
Yes.
ambazo hazina nia njema na ufalme
Tunazishusha, tunazishusha,
Yes.
wako, tunaziangusha,
tunazishusha zote Baba.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
tunaziangusha,
Katika jina la Yesu.
Angusha.
tunaziangusha katika jina la
Angusha.
Kwa
Yesu,
Kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
katika jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Baba, sauti hii ikaweze kupasua,
Yes. Yes.
Asante.
ikaweze kupenya,
Ipenye.
Penya.
maana neno lako Bwana ni la kila mmoja,
Yes.
Oh, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Asante Yesu.
Baba, kila nia ninaichukua mateka na kuitisha chini ya
Ndio Bwana. Oh Yesu.
Kwa jina la Yesu.
mamlaka ya mbingu. Baba, mahali hapa napatangaza kuwa milki yako,
Kwa jina la Yesu.
Yes.
mahali hapa napatangaza kuwa milki yako Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Tazama umati mkubwa wa vijana waliokuja,
Yes.
Oh.
wana kiu ya neno lako.
Yes.
Oh.
Baba, ninajua hautawaangusha,
Yes.
Oh.
maana una lengo na kusudi na maisha yao.
Ndio Bwana.
Yes.
Nami Masia najiachilia mikononi mwako
Ndio Yesu.
Yes.
Baba, nikawe tu chombo cha kuipaza sauti yako.
Ndio Bwana.
Yes.
Ondoa kila ambalo ni neno langu,
Ondoa.
Ondoa.
na Baba ukaliweke neno lako ndani yangu,
Oh Yesu.
Yes.
ili Bwana nikalinene neno lako tu
Ndio Bwana.
Yes.
katika jina la Yesu
Kwa jina
Kwa jina
Kristo.
la Yesu.
la Yesu.
Lord, we worship you.
Oh Yesu.
Lord, we worship you.
Asante Yesu.
Lord, we worship you.
Bwana, tunakuabudu.
Asante Bwana.
Lord, we surrender totally unto your will and power this morning,
Oh Yesu.
Tunajiweka kwako Bwana,
because you are our God.
Ndio Bwana.
kwa sababu wewe ni Bwana wetu.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo
Hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
haufananishwi wewe,
Haufanani kitu,
haufananishwi Baba yetu. Baba, Baba, haufananishwi na kitu kingine, Mungu wetu. Hey!
haufanani
Mahali hapa ni milki yako Bwana, haufananishwi.
kitu,
Oh, haufananishwi Baba. Oh, Jehova Mungu wetu Bwana.
haufanani na kitu kingine,
Oh, haufananishwi wewe.
haufanani na kitu,
Jehova, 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 Jehova. Oh, haufananishwi wewe.
haufanani na kitu kingine, haufanani
Oh, Rabasakanderekabasateka. Oh, haufananishwi Yawe. Lekemedakabosanta karakazeta.
na kitu.
Ribana karakabosanta kakarina nabosantaka.
Rekemanakabazantelelelekokakarakabazantela. Rimanakuzadadakarakabazante kakarakasia. Remenekelena abalakahula kele alabasaya. Rikene badoka la kakakaranderia. Rekena yokalakabosanta kasila. Rekena bosaya. Hey, hallelujah.
Amen.
Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu wetu.
Yes.
Tunausherehekea ukuu wa mbingu.
Yes.
Tunausherehekea uweza wako Baba.
Yes.
Umetawala Mungu wetu.
Yes.
Bwana umetawala.
Umetawala Bwana. Umetawala.
Inuliwa juu ya vitu vyote Mfalme, maana wewe ni Mungu wetu.
Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana tumeomba na kushukuru.
Amen.
Celebrate Jesus.
Amen.
Celebrate Jesus.
Amen.
Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Come on. A better shout, a better shout, a better shout. Celebrate Jesus. Hallelujah. Hey, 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 hey.
Yes.
Hey, hey, hey. Hallelujah.
Amen.
Napenda kelele. Mungu awabariki sana. Naomba tukae.
Amen.
Napenda kelele, napenda maombi. Napenda kelele, napenda maombi. Sisi ni kati ya wale watu ambao tumekuwa katika maombi, maana maombi imekuwa chakula chetu. Wakati tulipogundua kwamba maisha, dunia ilikuwa ina mpango wa kutufinyilia, na tulipotambua kwamba suluhisho letu si kwa waganga bali ni kwa Mungu, tukachagua maombi na Mungu akatukomboa. Haleluya. Tukachagua maombi na Mungu akatufungua.
Amen.
Tukachagua maombi na Mungu akatubariki.
Amen.
Tukachagua maombi na Mungu akatuinua.
Amen.
Katika viwango ambavyo hatuwezi kuvielezea.
Amen.
Mimi naitwa Buya. Mchungaji ni jina tu ambalo lilikuja baadaye, lakini nilizaliwa nikaitwa Buya.
Amen.
Na jina la Biblia nilipewa jina Paulo.
Amen.
Na namshukuru Mungu sana. Natokea kule Tana River, huko ndio nyumbani, na huko ndio nilipata wito miaka michache sana iliyopita, mwaka 2014 ndipo Bwana aliponishukia. Tulikuwa katika maombi na ilikuwa hali ngumu. Hey, ilikuwa hali ngumu, sijui, lakini ilikuwa hali ngumu.
Amen. Amen.
Ilikuwa ni mwaka ambao marehemu Raila alikuwa ametangaza Sabasaba, maandamano ya Sabasaba. Ilikuwa imesahaulika, lakini mwaka ule alipotangaza, kanisa la Kenya likasema hapana, tutaomba, maana kunaweza kuwa na umwagikaji wa damu. Kwa hivyo kanisa likazamia maombi.
Amen.
Mimi sikuwa nimeshiriki na wenzangu siku ile. Wakati ambapo ilipofika Jumapili niliingia kanisani, wenzangu wamefunga, na sheria pale kanisani ilikuwa usipokuwa umeshiriki wenzako katika mfungo, hapo kwa hiyo maombi huruhusiwi kukanyaga.
Amen.
Lakini mimi nikamaliza ibada nikarudi nyumbani kwenda kutulia na kufanya shughuli zingine, lakini nikanyimwa amani, moyo wangu ukakosa amani. Nikaingia kwa ndugu yangu kujaribu kuangalia TV, amani imenipotelea, TV haikai na utamu, vipindi ambavyo na vinjoy vikakosa ladha. Nikarudi kwa chumba, mke wangu alikuwa anaandaa chakula cha mchana. Nikarudi kwa chumba, chumbani mwangu kukawa hakuna amani. Nikajaribu kujilaza kwa kitanda labda nipate usingizi, amani imeenda. Mwisho nikajikuta nimetoka tu nje. Nyumba ilikuwa na milango miwili, nikatumia mlango wa nyuma na nikajipata tu nimeshika barabara ya kwenda kanisani. Nyumba yetu haiko mbali na kanisa.
Amen.
Na kufika mahali roho yangu ikanambia kuna kitu umeacha, mfuko wa Biblia. Lakini pale sikukumbuka. Nikatembea haraka, ni kama nilikuwa nimewekwa chini ya amri. I was not even having time to internalize what actually I was doing. Nikarudi kwa room, macho akapelekwa kwa ukuta, nikabeba mfuko, sikuaga na nikaenda kanisani. Siku hiyo Mungu alinifungisha cha nguvu. Kuingia kanisani, kwa sababu wenzangu walikuwa wamefunga na mimi sikuwa nimefunga, nikakaa pale nyuma. Lakini walikuwa wanajua kwamba mimi huwa nina hii karama ya uimbaji. So wakaomba, wakati wamemaliza wakataja mahitaji na wakanialika kule mbele. Nilipoenda kule mbele kujiunga nao, wakaniambia wewe ni mwenzetu, tunaomba utuongoze kwa worship ili tukaombea mahitaji ambayo tumeyataja. Hey, kilikuwa kipindi kizito. Nikachukua microphone nikamwambia, naomba mnisamehe. Mimi nimekuja tu kubarikiwa na maombi kwa sababu nimekosa amani nyumbani. Nimesukuma mpaka nimejipata hapa, sikufunga. Dada mmoja akasimama akanambia, Roho wa Bwana amekuchagua, abudu.
Amen. Amen.
Nikashika microphone na tukaanza kuabudu, tukazama maombi. Mimi nilijiona nimeomba hata nimekufuru. Maana niliomba hadi nikapoteza fahamu zangu, sikujijua niko wapi. I totally lost my conscience kabisa. Mpaka nilipoamka, niliamka nikajikuta nimelala chini na wale washirika wenzangu wamenizunguka. Nilipoamka fahamu ziliponirudia, mama mmoja akachukua microphone na akaanza kutaja vitu ambavyo kwamba nimekuwa nikiongea. Niliongea vitu ambavyo mimi sina habari, sina uwezo. Wakati alipomaliza kuvitaja, mimi nikawaambia, mimi niliomba na nikachanganyikiwa, nikasahau. Kwa hivyo mnisamehe, labda nimekufuru leo katika maombi yangu. Wakanambia hapana, ulikuwa ukiomba kwa ndimi, alafu ulipoamka, wakati ndimi zilipokoma, ukawa unataja kwamba hakuna kitu kitafanyika. Sabasaba ni muungano wa maroho saba yaliyoachiliwa kutoka kuzimu ili kutatiza amani ya taifa letu, lakini Mungu anasema amenyamazisha. Hey, nikahisi tofauti. Nilipoamka kutembea nikajiona niko mrefu kupita kiasi, na nikatembea nikakaa, wakahubiri neno, tukachukua sadaka.
Amen. Amen.
Wakati wa kuomba kufunga, dada mmoja akanipea mfuko wa sadaka, akaniambia ombea sadaka na ufunge. Hapo ndipo nikabebwa tena. Wapendwa, kuna Mungu aliye hai, tena kuna Mungu mwenye uwezo mkubwa sana.
Amen.
Wakati nimeshika sadaka na nikaanza kuziombea, kuomba kwa ajili ya sadaka, nikasikia ni kama nimemwagiliwa maji ya moto kwenye utosi, na that sensation ikakimbia haraka mpaka kwa wayo wa miguu. Nikashindwa kusimama, nikakosa nguvu, nikapoteza fahamu tena. Na wakati nilipopoteza fahamu, nikaachana na mwili wangu, nikapaa pale juu, najiangalia pale, naona ile circle ya wapendwa wamezunguka pale. Tulikuwa tukiomba baada ya mfungo tunashikana mikono, alafu yule anayeomba malize. So nikawa hapo juu na naona kila kinachotokea, najijua yule ni mimi, lakini control ya kurudi ama ya kuuliza maswali sina. Ile paa ya kanisa sikuiona, kanisa yetu ni kubwa. Wakati nimetaka kutambua hapa, hapana, I am not in my body, nikabadilishwa, nikapotelea hapo juu kwa hewa. Nilipopotelea pale kwa hewa, mandhari yake ikawa ni kama wakati wa jua linapozama, that golden appearance ambayo inatokea kwenye anga ndio ambayo nilikuwa nakutana nayo huko nilikokuwa. Alafu kuna sauti kubwa ikawa inaniongelesha, inaniambia, nimekuita nikuambie, nimekutafuta kwa miaka 14 nawe unanikataa. Leo nimekuita nikwambie, sasa nataka kukutapika, nikuone kama wewe utakuwa nini.
Amen.
Hey, nikalia kabisa, nilijiona nikilia na nikauliza, nikamwambia wewe ni nani? Akanambia, kama si mimi haungekuwa hapo ulipo, kama si mimi haungekuwa jinsi ulivyo. Nikasumbuka, nikalia, nikalia sana. Alafu nikamwambia unataka nifanye nini? Akanambia piga magoti na utubu. Nikaomba kwa nguvu nyingi, nikalia kwa uchungu mwingi sana. Halafu akanambia, mwanangu, sasa amka, nataka ukaifanye kazi. Akili zangu zikanirudia na nikajipata pale chini nimelala, mfuko wa sadaka umelala kando yangu. Nilipoamka nikajaribu kuinuka, hata ukucha wangu nikawa siwezi kuvuta. Nikamwongelesha na kinyumbani, nikamwambia unataka niinuke, nitainuka vipi? Wewe una nguvu nyingi, tazama umenimaliza mimi, sasa ni kama mfu, siwezi hata kuvuta ukucha wa kidole changu.
Akaniambia, mwanangu, inuka, ni mimi nimekutia nguvu.
Amen.
Inuka ukaifanye kazi.
Amen.
Hapa kando kuna mama wa mchungaji, mwanawe ni mchungaji. So yule mama nikamsikia anaomba, akinikaribia anaomba kwa ndimi, anakuja anakuja mpaka akanishika mkono wangu wa kulia. Aliponishika mkono wangu wa kulia, bado anaomba kwa ndimi, nikajazwa na nguvu, ni kama ni stima imeingia kwa mwili, na nikaamka sasa, nikachangamka, nikaangalia watu, nikashangaa, nikashika sadaka. Nilipoanza kuombea tena sadaka, fahamu yangu ikapotea tena, nikaanza kuongea kwa ndimi. Na hivyo ndivyo nilipopata wito wa wokovu, wito wa kuja kwa Bible School kuweza kumtumikia Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Tunaye Mungu aliye hai.
Amen.
Halo. Unajua ukisikia ni tofauti na kushuhudia. I witnessed that power.
Yes. Amen.
Ni ushuhuda ambao siuongei, manake si kila mtu anayeweza kuelewa. Hata leo nashangaa, imeniponyoka tu. But there's God in heaven
Amen.
ambaye anaona. Mimi nilimaliza shule mwaka wa 2000 na nilienda interview ya kwanza ya kwenda Bible School mwaka wa 2001 na nikachujwa kwa sababu tumetoka kwa kijiji fulani. Unajua kuna ile hali ya wanadamu kukanyagiana. Mwaka uliofuata nikaenda tena, nikachujwa, pakapelekwa mwingine, nikakufa moyo. Nilipokufa moyo nikaamua nataka kuwa askari, nami nikangangana kutafuta kazi ya askari. Nikaenda recruitment, naenda recruitment nakosa, naenda recruitment nakosa, mpaka nyingine ambayo nilienda nimefuzu kila mahali, lakini nikachujwa kwa sababu tumepita wengi. Mwaka uliofuata niliporudi kwa recruitment nikawa mfupi. Kuna Mungu aliye hai. Ikiwa amekumark kwa ajili ya kumtumikia, hata uende wapi hauwezi kukwepa, hata ujifiche wapi hauwezi kutoroka.
Yes. Amen.
Ilipofika 2014, statement niliyoipata pale juu ya kwamba nimekutafuta kwa miaka 14 na umenikwepa. Mimi nimeoa nikiwa mchanga na tukazaa watoto 4. Katika miaka 10 ya kwanza ya ndoa tulikuwa tayari tumeshazaa na tulikubaliana na mke wangu tutalea hao. So nilibadilisha nia ya kwenda kusoma nikitaka kupata kazi ya askari ili niweze kuwa na nafasi ya kuweza kuanza kusimamia familia yangu.
Amen.
Hiyo ndio ilikuwa sababu. Lakini kumbe Mungu alikuwa na mpango tofauti. Na miaka 14 mimi huhesabu kama miaka ambayo ilipotea, hadi mbingu zikainua sauti kunitafuta, kuniambia miaka 14 nimekutafuta. Lakini sasa hivi ndio mimi hapa. Leo nazoeana na kina Hezron. Wako wengi hapa ambao nikiwaangalia na wakumbuka, wamekuwa wakikuja kanisani kwangu sana.
Amen.
Mimi nimeoa na mke mmoja mrembo sana, kila siku anazidi kuwa mzuri, anaitwa Faith. Kwa miaka 23 sasa tumekuwa katika nyumba moja, hatujapigana na hatujaachana na hatujasema kwa kina ndoa hakukaliki, kuna kalika.
Amen. Amen. Amen.
Tumebarikiwa na watoto 4. Wa kwanza ni msichana anaitwa Brenda, wa pili ni kijana anaitwa Alvan, wa tatu ni kijana anaitwa Willington, wa nne ni msichana anaitwa Sara.
Amen.
Alafu tukakaa gap kubwa tukifikiri tumefunga uzazi, hadi mwaka jana Mungu akatupatia mwingine. Nafikiri huyo hata Hezron hamjui, anaitwa Gifton. Sasa hivi kanatembea na kanaiweka mioyo yetu na furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mchungaji wa kanisa la AIC na hudumu AIC Mtopanga, na Mungu hapo amenijalia kuwa na huduma nzuri. Huu ninaanza mwaka wa 5, naelekea kumaliza mwaka wa 5 sasa hivi, na pia ni mwalimu katika chuo cha Biblia cha Pwani International Christian College pale Kongowea hapo Lights, na pale ni Dean of Students, na nashukuru Mungu kwa ajili ya sehemu pale. Pia ni chaplain, nahusika sana na masuala ya huduma ya wale wanafunzi wachungaji. Mungu amekuwa mwaminifu kwangu.
Maana ndani yangu ameweka mzigo mkubwa ya huduma ya vijana. I am proud when I say this. The Lord has placed in my heart a huge burden for the youth. Na nashukuru Mungu kwa sababu hajaifunga milango ya kuhudumia vijana katika sehemu mbalimbali, hata nje nimeweza kwenda, nje ya kaunti yetu nimeweza kwenda, na najua Bwana anaandaa milango ya kutoka nje ya nchi sasa.
Amen.
Manake kila kitu kinaenda na protocol zake alivyopanga.
Amen.
Sisi kazi yetu ni kutii. Nilipata mwaliko siku chache tu zilizopita. Ezra namheshimu sana. Sasa nilijaribu kukataa, manake nilikuwa mbali. Aliponipigia nilikuwa safari kwa ajili ya huduma. Thursday wiki iliyopita tulisafiri kwenda nyumbani kwa harusi ya kijana wa ndugu yangu. Tukaenda Thursday, Friday tukatoka nyumbani tukaenda pale kwenye harusi ilikuwa, tukarudi Saturday baada ya harusi, Sunday tukashinda mazishi the whole day. Monday nikasafiri nikaja Mombasa, nikatoka Mombasa nikaenda Lungalunga hiyo Jumatatu kwa ajili ya huduma Tuesday, na nikarudi Tuesday usiku saa 3:30. Wednesday nikashinda kwa ofisi. Thursday jana ndio siku ambayo nilitaka kupumzika, lakini nyumbani huwezi kupumzika. Kwanza Gifton akiwa hapo karibu. Sasa leo ndio siku ambayo nilikuwa na mtihani mkubwa. Nilishinda Mtwapa kutembelea rafiki yangu, na niliporudi nilikuwa ni lazima niende kwa ibada ya jioni na ninakesha. Mwili ulikuwa umekataa. Na nyumbani huyo mtoto mdogo ana changamoto fulani ya afya anayopitia. Nilitoka pale nikienda maombi akiwa amenunuliwa dawa. So roho ikaniambia, sitaki kusema ni shetani, roho ikaniambia mdisappoint Hezron, umwambie hutaenda. Karibu ilikuwa bado hivi, lakini aliponishambulia, aliponipigia simu nikamwambia nitakuja, lakini nitaomba tu nije nihudumu na niondoke. Mwili umekataa, kusema ule kweli. I am fatigued, nimechoka. Lakini nikasema nitakuja. Na nilipokuwa mahali pale, nashukuru Mungu amekuwa akininenea kwamba kuna sababu yangu kuwa hapa.
Amen.
Straight to the word. I want to teach about faith that attracts the delivering presence of God. Ndefu hiyo. Faith that attracts the delivering presence of God. And I want to deal with the role of faith in turbulent times.